Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtandao mkutano kwa zote kutoka mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari pamoja na Diamond Platnumz. Siku ya jana Baba Levo aliweza kuachia ngoma yake ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, ngoma moja ya mapiano moja safi. Sasa kwenye kipande ambacho Diamond Platnumz anaimba, kuna sehemu anaonekana amekaa na watu wanafanya maombi, wanaomba, lakini ukiangalia kile kitu ambacho wanachokifanya pale, wanachokiomba ni kama vile watu hawajakielewa. Wanasema kama vile ni mambo yake yale anayofanyaga Diamond, mambo ya kishirikina, mambo ya nini, kwa sababu wale watu ambao wamekaa nao wameweka pale pembe la kichwa cha ng'ombe, lakini pia watu ambao amekaa nao ni kama vile wanatisha fulani hivi. Sasa kule kutisha Team Zari, alafu anayetajwa pale ni Latiffah Dangote, kwamba namuombea Latiffah ili azie kiki, ili siku nikifa aje kuwa na kiki sijui ni nini vile. Lakini yeye Diamond asema kwamba pale alipokuwa amekaa amekunja mikono, ameangalia juu, anasema kwamba anamwombea Latiffah. Sasa wao wakachukizwa na kitendo cha Diamond kumuingiza Tiffah kwenye mambo ya kishetani kama hayo. Mtoto ni wa kwake, lakini wenye timu wanaumia kweli kweli. Kwa hiyo wakaja hapo kuanza kuleta maombi yao, wanasema kwamba jamani, Mungu amlinde Tiffah pamoja na Zari, maana Diamond anakoelekea sio kuzuri. Sasa maombi gani ya kumwombea sehemu kama hizo? Tuangalie kwanza hicho kipande kidogo cha video, alafu tuone pia wanasema nini hawa team Zari. Kama tutoka kuangalia asa kwamba jamani, hii ni too much na sio nzuri kabisa kwa Tiffah. Please, Mwenyezi Mungu amlinde Zari pamoja na watoto wake. Hii sio njia ya kutafuta pesa jamani, hii sio njia ya kutafuta pesa. Wasi kwamba kiukweli life is spiritual. Zari anahitaji kuangalia kwa upande wa pili watoto wake. Diamond is too desperate. He care nothing, hajali chochote. Yaani anachoangalia yeye ni mamake tu, hao wengine yuko radhi kuwafanya chochote kile ambacho anachokitaka. Sasa maombi gani hayo kwa mtoto kama Latiffah, kwa maombi ya hivyo? Wasikwamba it's too deep if you view spiritual way, may Allah protect all his kids. Kwamba hii bana ipo kiimani zaidi, ukiangalia kwa ndani zaidi utagundua kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea. Diamond aweze kulindiwa watoto wake wote, maana anakoelekea siko kuzuri. Wasema kwamba kabisa, wasema the target is Tiffah, yani target yake kubwa ni Latiffah tu. Always the first born and the one you love most ndo huwa anatolewa. Kwa hiyo wenyewe moja kwa moja Team Zari wanaamini Diamond kuimba hivyo, basi ni kafara moja kubwa mno, kwamba target yake kubwa Diamond anayoifanya pale ni kwenda kwa Latiffah Dangote, na mara nyingi mtoto ambaye huwa anatolewa huwa ni mtoto wa kwanza ambaye pia unampenda. Kwa hiyo wanamuona kabisa Latiffah tunaenda kumpoteza kwa sababu ya babake. Yote anachokiangalia yeye ni pesa tu na si vingine. Na kuna kipindi cha nyuma kuna mtu mmoja kwa anapita kwenye peji ya Zari ana comment anamwambia kwamba Zari akuwa makini sana na Diamond, maana anachokifanya atakuja kukupoteza. Wasema back to the sender in Jesus mighty name. Hakuna chochote ambacho kitatokea kwa watoto wetu, tunawaombea. Wasema we reject that prayer in Jesus name. Tunakataa maombi hayo please. Tunaombea watoto wa Zari the Boss Lady wasipatwe na kitu chochote kibaya. Huyu babao haeleweki. Yaani sasa hivi anachoangalia yeye ni pesa tu na vitu vingine he don't care. Yuko radhi kupoteza hata mtoto ila apate pesa. Wasi kwamba ashindwe Latiffah analindwa na Mungu, hakuna hayo matunguli yake. Amwombee Tiffah kwa kitu gani hasa wakati yeye anatumia uchawi na Latiffah anamtegemea Mwenyezi Mungu? Ashindwe kabisa, shetani mkubwa huyo. Hayo mauchawi yake yamrudie yeye mwenyewe. Ashindwe, ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Yaani hawa Team Zari watafikiri mtoto ni wa kwao. Diamond anaweza kaamua sasa mtoto ni wa kwangu nafanya ninachokitaka, lakini hajamaanisha chochote kibaya na kuimba hivyo Diamond. Lakini Team Zari wenyewe wanaamini Diamond kama vile kakusudia kufanya kitu kwa ajili ya yani kufanya kitu kwa mtoto wake ambaye ni Latiffah Dangote. Wasikwamba nenda Sebo wati anasemaje huyu kwanza. Wasema this is satanic, yani huyu ana ushetani ndani yake.
Anasema kwamba and he think it is flex slap. Anasema jamani, he is sick, anaumwa and yuko desperate sana Diamond. No wonder he can't even fill up watu 4,000 capacity arena huko USA anashindwa. Watu 4,000 tu hawezi kuwajaza, halafu anakuja kujilinganisha na wasanii wakubwa wa Nigeria. That's why yuko desperate. Anaweza katoa hata mtoto wake kafara ili aweze kutoboa. Hii song inaitwaje jamani? Hii ngoma inaitwaje? Desperate for trending. Wasema kama what? May the Lord protect Tiffah from the evil, the devil. Jamani, asije akaingia kaburini. Huyu babake akili yake haeleweki. Sasa hicho anachokifanya hapo ni nini? Anamwombea Latifa alafu anatishia, anaonekana kutisha kabisa. My goodness, this guy is insane, I swear. Wasema hii imeenda jamani, Diamond anamtaka Tiffah sasa amtoe kafara. Tuendelee kumwombea jamani Latifa wetu. He must be crazy. Wasema jamani, what is saying jamani? Wasema praying for Tiffah. Wasema jamani, anasemaje huyu? Anamwambia kwamba anamwombea Tiffah, lakini sasa maombi yake ndo hatujaelewa kabisa. Maombi yake anayoyaomba ndo watu hawajaelewa kabisa. Yeye aombe, lakini sasa kwa nini amwombee Tiffah katika muonekano huo? Kitu ambacho sio kizuri kabisa. Team Zari wanaamini kwamba hapo anakosea kweli kweli. Sasa kwamba Diamond anamaanisha nini jamani hapo? Mimi sijaelewa jamani. Maana nimeona tu anaimba imba, lakini sijaelewa nini anachokimaanisha exactly, yani anachokimaanisha ni kipi kwa kuimba hivyo. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini panel, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kabisa, unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe button kama kengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa kisha kabisa kutani on notification kina kupostia, uone kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once you see me again. Ciao.